Amin. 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 Amin.
Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wananchi kuwakumbuka yatima na wajane mahala penye uhitaji kama maandiko ya vitabu vitakatifu vinavyoelekeza ili kupata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuyakumbuka makundi hayo. Ni kumi la mwisho la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, waumini wa dini ya Kiislamu wakijiandaa na sikukuu ya Eid El Fitri, ambapo CCM inaungana na watoto wa kituo cha Islamic Yatima Foundation Ilemela kwa kuwapatia sadaka ya vyakula. Akikabidhi vyakula kwa niaba ya katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Asha Rose Migiro, mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Mwanza Michael Masanja amesema hatua hii inatekeleza maandiko ya vitabu vitakatifu na falsafa ya kazi na utu.
Kuja kuwaletea salamu kutoka kwa kiongozi wetu, katibu mkuu wetu wa chama. Ndugu kaimu mkuu wa chuo, kama unavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kwanza kinaangalia jamii zote. Ni chama chenye upendo, ni chama ambacho kinachozingatia kwamba binadamu wote ni sawa na wote tunatakiwa kuishi vizuri kama wengine. Kwa hiyo tukaona leo ni muhimu katibu wetu mkuu Dr. Asha Rose Migiro, ambaye kwa sisi wana Mwanza ndo mlezi wetu wa chama kwenye mkoa wetu wa Mwanza, basi ilimpendeza yeye anitume mimi nimuwakilishe kwa ajili ya kuleta zawadi hii kwa watoto hawa kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Nadhani mmeona nyie wenyewe hapa nimekabidhi mbuzi beberu kubwa kama mlivyoliona, lakini pia kuna juisi na soda, kuna mchele huko hapa wa kutosha, lakini kuna ndoo mbili za mafuta ya kula. Hii yote ni kwa sababu vijana wetu hawa washerehekee sikukuu ya Idi kama wengine. Ndugu makamu mkuu, kama unavyojua chama chetu cha Mapinduzi sasa hivi tunatumia kauli ya kazi na utu. Basi kazi na utu, unafanya kazi lakini pia unakuwa na utu. Kwa hiyo niombe tu kwa kweli tumpongeze sana katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Balozi Dr. Rose Migiro kwa upendo wake huu wa moyo wa dhati ambao ameamua ye mwenyewe kwa mapenzi yake kama mlezi wetu wa mkoa. Amesema lazima nijipige hivi na nifikishie salamu kwa vijana hawa. Amenituma, anawasalimia sana na anawapenda sana, na ameniambia atakapokuja siku nyingine Mwanza huku atajitahidi aje afike hapa awasalimie mimi mwenyewe, ye mwenyewe. Kwa hiyo kipekee tu mimi naomba mpokee zawadi hizi ambazo zimetolewa, lakini hii yote mtambue kwamba Chama cha Mapinduzi sisi ni chama ambacho tuko na watu.
Tutambua hilo, sisi tunasema tunashukurani, tunatoa shukrani nyingi za dhati sana. Mwenyezi Mungu amjalie na ampe maisha mema, ampe afya njema, si yeye peke yake bali bila kusahau kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye naye vile vile ni mama ambaye anajali watu, na hususan katika watoto wetu kama hawa, mama yuko mbele sana kuwajali na kuwasikiliza shida zao. Tunaomba naye vile vile Mwenyezi Mungu ampe maisha mema. Lakini kabla ya hapo, tunaomba baada ya kutoa shukurani tuombe dua fupi kwa kuombea viongozi hao wote tuwataja, bila kusahau na uongozi mzima wa Mwanza uliokuja hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Kama jina lako lilivyo Rasmati, basi lisimame duniani na mbinguni lisikike. Tunakushukuru sana, na isiwe mara yako ya kwanza kuja hapa. Unao wajukuu zako, unao vijana wako, lakini unao wadau wa Chama cha Mapinduzi. Una jambo la aina yoyote, karibu sana hapa, tutainua mikono kwa Mwenyezi Mungu na litajibiwa.
Kwa kusema haya tunakushukuru sana, tukutakia safari njema.
Baada ya sadaka hiyo ambayo inawafanya watoto hao kufurahia vizuri sikukuu ya Eid El Fitri, kaimu mkuu wa kituo cha Islamic Yatima Foundation Ilemela, Sheikh Abdallah Omari, ameishukuru CCM kwa kuweka alama ya utu kwa yatima.
Wakumbukwe yatima na wajane. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi leo tumewakumbuka watoto hawa wa kituo cha Ilemela ambapo wanalelewa watoto yatima. Kwa hiyo hiyo tumetekeleza kwamba vitabu jinsi vinavyosema, ambacho sisi ni wajibu wetu au ni wajibu wa kila mmoja wetu kwenye jamii kuikumbuka jamii kutokana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hiyo sisi tunajiona fahari sana kama Chama cha Mapinduzi, tuko karibu na jamii, lakini tukiangalia hata kauli mbiu yetu inasema kazi na utu. Kwa hiyo kazi na utu ni utu wenyewe ni huu sasa, kwamba unaweza kuwa unafanya kazi nzuri na kubwa, lakini watu wakasema pamoja na kuwa unafanya kazi kubwa na nzuri, lakini hana utu. Lakini hii sisi inatupelekea sasa kusema kabisa tunafanya kazi lakini na utu. Ndio maana hiki tumekuja kukifanya ni kwa sababu tutimize sasa. Tusiwe tu tunasema kazi na utu, kazi na utu, utu upi ambao tunaufanya. Kwa hiyo hii ni moja ya utu, matokeo ya utu ambayo inatakiwa tuwafanye. Na mimi tu nichukue nafasi hii kumpongeza sana na kumshukuru sana katibu wetu mkuu Dr. Asha Balozi Rose Migiro kwa hili ambalo aliloliona na kuniagiza mimi mwenyekiti, naomba upeleke sadaka hii, zawadi hii kwa hawa watoto. Tumejionea ni zawadi ya kutosha sana. Ni imani yangu watoto watasherehekea vizuri kama watoto wengine ambao wako manyumbani kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa watu wengine mmoja mmoja, taasisi, vyama mbalimbali, nawe waige mambo kama haya mazuri ambayo sisi kama
Tunaomba wadau, kila atakayeguswa na hali kama hii asisite kufika hapa kwa kuwashika mkono hawa watoto, kwa kutambua kama ni mchango mkubwa katika maisha yao na kujiona na wana furaha kama watu wenzao wengine wote.
Tunakushukuru sana na isiwe mara yako ya kwanza kuja hapa. Unao wajukuu zako, unao vijana wako, lakini unao wadau wa Chama cha Mapinduzi. Una jambo la aina yoyote, karibu sana hapa, tutainua mikono kwa Mwenyezi Mungu na litajibiwa.
Tunashukuru sana kwa zawadi iliyoletwa na mwenyekiti wa CCM kwa niaba ya Dr. Asha Rose Migiro. Mungu awalipe kila la khairi kwa hichi mlichokileta. Asanteni sana.
Hapa unaweza kuona ni kidogo, ila kwa Allah ni kubwa sana. Hapo unaweza ukadharau, ila kuna watu wengine hata hichi unachokiona hapa hawezi wakakipata. Kwa hiyo nawashukuru sana na muendelee kutuletea zawadi hizi.
Hii ni Tanzania Habari.